Bana, moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri sana, tutazungumzia ngoma ambazo zimeweza kusumbua katika digital platform mbalimbali, na rekodi hii hapa imeweza kudondoshwa katika listi ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri. Kiukweli tumeona kabisa kwamba kuna hashtag Baikoko, kuna hashtag attitude, lakini pia kuna hashtag Ibraah hayakuhusu, kuna hashtag Sere ya Olakira pamoja na Zuchu, alafu kuna hashtag vibaya ya Harmonize. Sasa mimi nataka nikudondosheni kwa namna gani ambavyo tunasema kabisa kwamba nyimbo ambazo zimeweza kuvuma Bongo mwezi Aprili 2021, na rekodi hizi zinasema kabisa kwamba wanamuziki hawakusazwa katika kuachia kazi mpya. Hivyo tunaangazia nyimbo tano zinazovuma Bongo kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba. Hii ni kazi mpya sana ya Harmonize ambayo amemshirikisha nguli wa muziki barani Afrika Awilo Longomba na wenzake na mwenzake ambaye ni H Baba. Ni wimbo wa starehe na burudani na uliopokelewa kwa ukubwa. Kwa sasa video hii ina watazamaji zaidi ya milioni 5 na zaidi, yani wanazidi kuongezeka na kuongezeka. Lakini kuna Baikoko ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz umetamba kwa muda wa wiki 3 sasa. Kwenye wimbo huu Diamond ameshirikishwa na Mbosso, ambapo kufikia sasa ni wimbo ulio na watazamaji zaidi ya milioni 6. Hayakuhusu ile ya Ibraah. Katika wimbo huu Ibraah aliona kumchamba Rayvanny kuhusu ngoma, lakini pia ugomvi dhidi yake na Harmonize. Wawili hao walikuwa na mzozano kuhusu aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Bi Frida Kajala na mwanawe Paula. Na tusisahau tu kwamba hii ngoma ya hashtag ya kuhusu yalizungumzwa mambo mengi na watu wakiamini kabisa kwamba Harmonize ameona asimjibu Rayvanny bali tu amwache ashindane na Ibraah, kwa sababu kwenye ile ngoma alishawahi kusema kabisa ya kwamba hainishtui, alafu ameamua kabisa kwamba yeye atakaa kimya, atafanya kazi, lakini kukija kwenye mashindano na masuala ya kushindana kimziki na mambo mengine mengi, basi atamwacha tu ashindane na Ibraah. Lakini pia ikaja hashtag vibaya Harmonize katika kujaribu kuomba radhi na kuwaheshimisha kina dada ambao amekuwa nao kwenye uhusiano. Harmonize aliachia wimbo huu hashtag vibaya. Kufikia sasa ni wimbo uliokubaliwa sana na mashabiki na watazamaji zaidi ya milioni 1, huku kanda yake ikitarajiwa hivi karibuni. Tunazungumzia kuhusiana na moja kati ya video kuhusiana na hashtag vibaya Sere ambayo ni Olakira pamoja na Zuchu. Msanii Olakira kutoka Nigeria alimshirikisha Zuchu katika wimbo huu wa mapenzi. Olakira alifanya busara katika kumchagua Zuchu kwa wimbo huu. Kufikia sasa ni wimbo ulio na watazamaji zaidi ya 800,000 kwenye mtandao wa YouTube na unazidi kuja kwa kasi na watu wanazidi kutazama. Mimi nimekudondoshea zile ngoma na nyimbo zilizofanya vizuri na zilizovuma katika digital platform ya YouTube kwa Bongo mwezi huu hapa Aprili 2021, tukiwa ndo tuko the last day of April. Tunafanya conclusion na hizo ngoma ambazo nimekusogezea zinazoendelea kufanya vizuri zaidi katika digital platform, yani kwenye YouTube channel za wasanii ambao nimeweza kukujuza kwamba kibao ni hatari na nusu. Lakini tu Harmonize anazidi kuongoza na ngoma mbili ambayo ni hashtag vibaya pamoja na hashtag attitude. So tunasema tu kwamba usubscribe, turn on notification ili uzidi kuhabarika na mimi Ntetena wako Nina. We call it a day. Bye bye.